Ngoda, shukran sana, na kama ambavyo tayari mmekwisha sema kwamba mkutano huu ni kuhusiana na michezo ya timu ya taifa, Taifa Stars ambayo itacheza michezo miwili ndani ya siku 4, michezo ya kufuzu kombe la dunia, na mchezo wa kwanza utakuwa ni leo, mchezo wa kuanza kwa maana mchezo wa ufunguzi wa kombe la dunia, mchezo ambao utachezwa dhidi ya Niger, na mchezo huu utakuwa ugenini. Mchezo utachezwa saa 1 za usiku, na mchezo utakuwa live kwa maana ya mubashara kupitia ZBC2 kwenye kingamuzi cha Azam TV. Lakini hali ya timu mpaka asubuhi hii hali iko vizuri kabisa. Wachezaji wana ari, wana morali kuelekea kwenye mchezo wenyewe ambao kama ambavyo nimesema kwamba itakuwa ni hapo saa 1 za usiku kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Na panapo majaliwa tukipata mawasiliano mazuri, basi pia tutazungumza na captain wa nchi atuambie kuhusiana na namna ambavyo wanakwenda kwenye mchezo huo dhidi ya Niger ukiwa ni mchezo wa kwanza. Lakini baada ya mchezo huo wa kwanza, kwa sababu ya muda ni mfupi, kama ambavyo mnafahamu kwamba mchezo wa pili ni ndani ya siku 4. Kwa maana hiyo, baada ya mchezo huo timu itakuwa inafanya utaratibu wa kuweza kurejea hapa nyumbani. Kama ambavyo mnafahamu kwamba tumepewa ndege na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana kwa hilo, kwa sababu ndege hiyo inatuwezesha sasa kuweza kuwahi mchezo wa pili dhidi ya Morocco ambao utachezwa siku ya Jumanne. Unaona kwamba kwa namna ambavyo hali ilivyo, kama tungetumia ndege za kibiashara, maana yake ni kwamba mchezo unachezwa leo, baada ya mchezo uanze utaratibu wa kuondoka, maana yake ni kwamba kivyovyote vile mpaka kuja kuingia hapa nyumbani inawezekana ukawa umeingia Jumatatu pengine jioni au Jumatatu usiku. Kwa hiyo ingekuwa hakuna muda wa kuelekea kwenye mchezo wa pili kwa maana ya maandalizi. Lakini sasa kwa ndege ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, maanake ni kwamba baada ya mchezo timu itakuwa inaondoka pale Marrakesh Morocco kurejea hapa nyumbani. Kwa hiyo kufikia Jumapili mchana timu itakuwa tayari imekwisha fika hapa nyumbani Tanzania na itakwenda moja kwa moja kambini kuendelea na maandalizi ya mchezo huo wa Jumanne dhidi ya Morocco. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba mchezo huo dhidi ya Morocco, mchezo wa pili wa kwenye kundi letu kufuzu kombe la dunia, utachezwa saa 4 usiku uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na taratibu mbalimbali pia zinaendelea kwa sababu hakuna muda tena wa kusema kwamba tusubiri mpaka timu irudi ndio yaanze maandalizi mengine ya mchezo huo wa pili. Maana yake ni kwamba itakuwa haiwezekani. Kwa hiyo tayari maandalizi yanaendelea kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Morocco. Na kama ambavyo nimesema kwamba muda utakuwa ni saa 4 za usiku. Tayari viingilio pia tulikwisha vitaja mapema kwa shilingi 10,000 VIP A, lakini VIP B na C shilingi 5,000 na upande wa mzunguko shilingi 3,000, na tiketi tayari zimekwisha anza kuuzwa. Unaweza kununua mtandaoni kwa maana ya kupitia kwenye Ncard, lakini pia vile vile unaweza kupita kwenye vituo ambavyo tayari tumekwisha viweka. Ukipita kwenye kurasa zetu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tumekwisha weka vituo mbalimbali ambavyo tiketi hizo zinapatikana. Kwa hiyo na bei ndo kama hizo, bei rafiki. Twende uwanjani, twende tukaisupport timu yetu ya taifa. Michezo muhimu kabisa ya kufuzu kombe la dunia, mchezo wa kwanza leo na mchezo wa pili ni hiyo Jumanne dhidi ya Morocco. Tayari timu ya taifa ya Morocco wao wamekwisha fika hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo huo wa hapo Jumanne, na wamekuja na nyota wao mbalimbali ambao wengi wetu tunawafahamu kwa ajili ya mchezo huo, lakini na sisi pia tunao nyota wetu kama ambavyo mmeona kikosi kile ambacho kimetajwa na kocha Adel Amrouche.
Nyota wetu wote pia ambao wameitwa kwenye kikosi ambao wanacheza nje pia na sisi wapo wamefika, lakini nyota wetu ambao wanacheza hapa nyumbani pia vile vile wapo na kikosi hicho. Kwa hiyo na sisi pia tuko kamili kuelekea kwenye michezo hii miwili dhidi ya Niger na dhidi ya Morocco. Lakini waamuzi wa michezo hii wao wanataraji kufika kesho. Waamuzi wa mchezo wa Jumanne, waamuzi wanatoka South Africa, lakini pia vile vile kwa upande wa mwamuzi mwingine anatoka Lesotho. Kwa hiyo utaona kuna mchanganyiko hapo wa waamuzi ambao wanakuja katika mchezo wetu huo dhidi ya Morocco, mchezo ambao utakuwa hiyo Jumanne saa 4 za usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Waamuzi wa mchezo kama ambavyo nimewaambia, mwamuzi wa katikati atakuwa Tom Abongile kutoka Afrika Kusini. Mwamuzi msaidizi namba 1 atakuwa Siwela Zahele naye kutoka Afrika Kusini. Lakini mwamuzi namba 2 atakuwa Patson Soure, yeye anatoka Lesotho. Wakati mwamuzi wa akiba kwa maana mwamuzi namba 4 Ndazekeza Tando, yeye anatoka Afrika Kusini. Mtathmini wa waamuzi ni Walbert Kaiso, yeye kwa upande wake anatoka Chad. Lakini pia vile vile kuna match commissioner Abebe Solomon, yeye anatoka Ethiopia. Hao ndio watakuwa na jukumu katika mchezo huo wa hapo Jumanne dhidi ya Morocco. Na kama ambavyo nimesema kwamba waamuzi pamoja na hao maofisa wengine wao wanataraji kuingia hapa nchini hapo kesho tayari kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa hiyo Jumanne. Lakini pia vile vile utaratibu wa namna ya kuingia, tayari vikao mbalimbali vinaendelea na mamlaka mbalimbali kuhakikisha kwamba mchezo huo unakwenda vizuri. Kama ambavyo tunafahamu kwamba mchezo utakuwa saa 4 za usiku. Hali ya usalama itakuwa ni ya hali ya juu. Sio mchezo wa kwanza kuchezwa saa 4 usiku. Ipo michezo kadhaa ambayo tayari ilikwisha fanyika saa 4 usiku, na sote ni mashuhuda kwamba michezo hiyo ilikwenda vizuri kwenye hali ya usalama pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo usalama utaanzia nje ya uwanja lakini mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo Watanzania niwahakikishie pamoja na wale wengine wote ambao watafika uwanjani siku hiyo kwamba mchezo uko salama kabisa, na wasiwe na wasiwasi kuhusiana na swala hilo la kuhusiana na usalama.